Clinic, Herbalife, Pure Living.
Herbalife, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Miracle Chai. Chai yetu hii inaongeza kumbukumbu, pia husaidia sana matatizo ya presha, sukari, saratani ya tumbo, uvimbe kwenye kizazi, vidonda vya tumbo. Inasaidia sana hii chai. Pia chai hii inaenda kupunguza gesi. Kuna mtu anakula tu kidogo, akishamaliza tu kula tu kidogo, tumbo linajaa gesi. Hasa ukila maharage. Kuna watu wakila maharage kwao ni sumu kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Lakini ukitumia hii, hakika ukitumia hii utaenda kujisikia vizuri sana. Sitakuacha hivyo hivyo. Miracle Chai imekuwa na ushuhuda mwingi sana katika maisha ya watu. Utaenda kusikiliza ushuhuda wa huyu jamaa. Alilazwa akiwa na vidonda vya tumbo, lakini baada ya kumpelekea Miracle Chai vidonda vya tumbo vimekata na sasa hivi anakula kila kitu. Utaenda kumshuhudia mwenyewe anakuambiaje. Na kuacha na huu ushuhuda ukujenge, ukupe imani. Tusikilize anasemaje huyu jamaa baada ya kutumia bidhaa yetu ya Miracle Chai.
Nilikuwa kweli nipata changamoto ya afya na nilivyoenda kupima nilikuwa nasumbuliwa na madonda ya tumbo. Japo sikuoni nilivyopima nilikutana na magonjwa mengine madogo madogo ambayo yanatibika kwa haraka na si ambukizi. Lakini changamoto kubwa iliyonifanya mimi mpaka nikapelekwa hospitali na kupatiwa kitanda ilikuwa ni madonda ya tumbo.
Ya madonda ya tumbo yamekuchukua muda gani? Yaani ndo mara ya kwanza kwenda hospitali ukagundulika na madonda ya tumbo, ama ulikuwa nayo na ulikuwa unayatibu tu kwa njia ya taratibu taratibu ambazo unazijua wewe?
Nimelani kama mwaka mmoja. Nakumbuka kipindi cha nyuma ni kama mwaka mmoja uliopita niliwahi kusumbuliwa pia na tumbo, nikawa nimeenda kupima nikagundulika na madonda ya tumbo, lakini sasa kulingana na kwamba yanakuwa na kipindi, yaani kuna kipindi yanaamka, kuna kipindi yanatulia. Sasa nikaa ni kama nayapotezea tu ile na nazingatia tu namna ya kula na nini. Kwa hiyo ilinichukua kama mwaka mmoja, baadaye nikajua labda alishakwisha, lakini sasa yakaja kuibuka kama nilivyotangulia kusema miezi mitatu iliyopita hapo, yaliibuka kwa kasi sana. Kwa hivyo mpaka naenda hospitali nilikuwa sijui hasa kinachonisumbua kwa muda huo, lakini pia nilikuwa na ile fikra kwamba labda madonda ya tumbo, kwa sababu tumbo jinsi lilivyokuwa linaniuma, lakini nikarudisha flashback nyuma kwamba nilikuwa na madonda ya tumbo, basi nikahisi hivyo, na kweli nilivyopelekwa hospitali walivyofanya vipimo nikagundulika na madonda ya tumbo.
Na hebu mwambie mtazamaji anayekuangalia, baada ya kutumia product yetu ya Nifo product ya Miracle Chai, hebu tupe maajabu ya Miracle Chai yalifanyaje kwenye vidonda vya tumbo?
Chai, Kwanza nikushukuru kwa sababu katika pitapita zangu nikaa nimebahatika kukutana na wewe, na bahati nzuri tulikuwa katika mazungumzo baada ya kuwa nimeweka wazi ugonjwa uliokuwa unanisumbua, ukaniambia bana, kuna product inaitwa Miracle Chai, na product hiyo kwa kweli nikawa nimekuomba unipe. Baada ya kunipa nilienda nikatumia kwanza, yani kwanza hata kama ukiwa na kwa muda huo tumbo linakusumbua, yani ukiitumia ile chai ndani ya muda kama dakika 10 mpaka 15 kuendelea, kuna namna mabadiliko nayaona. Yani kadri mabadiliko yanavyo, yani muda unavyozidi kwenda, kuna mabadiliko na nilikuwa nayaona. Yani tumbo linatulia, gesi ile iliyokuwa unakuta tumbo limejaa gesi inashuka, ile gesi yote inaisha tumboni, afu tumbo linatulia. Lakini mara ya kwanza nilivyoitumia nikahisi kwamba ilikuwa ni labda ni kitulizo tu cha muda mfupi, lakini baada ya hapo Inakuwa labda tatizo linaendelea. Lakini of course nilivyoendelea kuitumia ile dozi ya Miracle Chai, nikawa naendelea kuitumia, nilizingatia kama ulivyonishauri, toka hapo mpaka leo hii, yani niseme kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu, hali inaendelea kuwa nzuri, sijasikia tena nikisumbuliwa na madonda na sijaenda kupima, lakini mpaka sasa hivi yani hakuna tena dalili yoyote nayoisikia.
Sawa.
Nilikuwa siwezi kula dagaa, nilikuwa siwezi kula maharage, nilikuwa sili matunda yenye uchachu, yani hata matamu kama kitu kama nanasi, ndizi, ukila gesi inajaa, yani tumbo linakuuma. Lakini kwa sasa aisee, wewe niletee chochote na kinacholiwa, mimi nakuhakikishia napiga na sisumbuliwi na madonda na sisikii dalili yoyote ya gesi wala nini, nadunda mtaani kama unavyocheka.
Unapiga
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.